Hii ni yako, watu hao wamewaleta wewe, nyama wanakula kule na kuna kole uji haujaisha, nyama pia ipo mpaka asubuhi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kabla ya wewe labda tuna mgeni mwenye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, tuko naye leo hapa, ni ndugu yenu, kaka yenu.
Yes.
Mheshimiwa kiongozi oye! Mheshimiwa, karibu sana.
Arusha oye! Mambo vipi? Dr. Samia oye! Mnyanyua mikono wote juu. Tukisema mnyenyekevu mchapakazi, mnasema kazi endelee. Mnyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu, anayechukia ufisadi. Mnyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu, anayechukia ufisadi.
Endelee. Ya, kazi endelee. Kazi endelee. Kazi endelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Ya. Ya.
Ehe, weka mkono namna hii. Kwa tuanze. Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote tuungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, umesema kazi endelee, Watanzania tuko nawe, ukimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lako mama, twaomba litetee. Uzuri umesimama kama neno kuletee, Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, mama wa taifa, tuko salama, twajivunia. Mama mwenye maono, malengo, uhakika, hakika Tanzania tuko imara, tutafika. Piga makofi kwa chama, hatuofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuofi lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike. Nyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu, anayechukia ufisadi. Nyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu, anayechukia ufisadi. DJ anatuchokoza sana huyu. Mheshimiwa RC, DJ anatuchokoza. Niwaambie kitu. Tunaompenda Daktari Samia, nyanyua mikono juu namna hii. Weka juu kabisa. Juu kabisa, ambaye hajanyosha pige kofi kidogo. Juu kabisa. Empeleka huku, rudisha huku. Samia Arusha. Samia. Samia. Makonda Arusha. Makonda. Makonda. Hapo vipi? Hip hop inazidi grow, ina maana haiwezi dead na zidrop hizi flow sigiz kama hei. Haya, inatosha.
Arusha we! Tuendelee au tusiendelee? Kuna mtu ana njaa hapa? Nimeshachiba. Sasa natamani tuna wabunge wetu, na kwa kuwa tunaenda kwenye sherehe ya wanawake kesho, hatuwezi kwenda wakati tuna wabunge hawajatusalimia. Na naambiwa upande wa ule mstari wa pale katikati pale, ile barabara katikati pale, kuna uji unaendelea kunyweka. Kwa kama kuna mtu kidogo anataka kulainisha koo kabla tujaingia kwenye mambo yenye mifupa, anaweza akaendelea kuchukua kikombe pale kidogo. Lakini nianze kumkaribisha mbunge wetu wa viti maalum dada yetu Catherine atusalimie, alafu yeye atamkaribisha tena mbunge wetu dada yetu kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Arusha oye! Haijatosha, hamjashiba nyama, hamjanywa uji. Arusha oye! Wanaompenda Mama Samia apunge mikono. Mama Samia oye! Nani kama Samia? Sijaridhika. Nani kama Samia? Nani kama Makonda? Makonda oye! Arusha ya Makonda safi! Jamani wana Arusha, hongereni. Hongereni kwa raha. Huyu mkuu wa mkoa ni moto. Nani kama Makonda? Jamani, Makonda anapiga kazi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Anamsaidia rais wetu mpendwa Mama Samia ipasavyo. Na sisi tupo na yeye Mpaka mwisho. Tutaendelea kumsapoti kazi zake, ndio maana hata sasa hivi tunakula nyama. Imeshawahi kutokea Arusha? Makonda amevunja rekodi, hajavunja? Sasa tukimfurahia Makonda, tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua rais wetu anavyotupenda, anakuja kesho. Leo tumeshaanza kusherehekea, na mimi na imani kubwa na ninafahamu wana Arusha tunampenda Dr. Samia Suluhu Hassan, na najua kabisa tunaenda kumpa kura nyingi za kutosha. Tunajua anashinda, lakini tunaenda kumpa kura tunaenda kujaza kura zaidi, au sio? Na Arusha ya Makonda itaenda kuongoza kwa kura, au mnaniambiaje? Samia oye! Makonda oye! Mimi naitwa Catherine Magige, mbunge wa kina mama wa mkoa wa Arusha. Kina mama oye! Sasa naomba nimkaribishe rafiki yangu, pacha wangu, huyu anaitwa Esther Maleko, yeye ni mbunge wa mkoa wa Kilimanjaro. Karibu.
Sioni wengine wamekaa.
Arusha oye! Arusha oye! Mama Samia oye! Makonda oye! Hapo vipi? Majina yangu naitwa Esther Maleko, ni mbunge wa wanawake mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwa kuwa wanawake tuna jambo letu hapa kesho tarehe 8, nimefika hapa kwa ajili ya kumuunga mkono rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na ninajua wana Arusha wote kesho tutakuwa pamoja kuhakikisha Arusha inajaa na tunafika kwa ajili ya kusherekea siku ya mwanamke duniani tukiongozwa na mwanamke shupavu, mwanamke mbunifu, mwanamke mwenye maono, mwanamke anayeongoza njia. Arusha oye! Nichukue pia nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu Paul Makonda kwa namna alivyo mbunifu, tunaiona Arusha inavyong'ara. Arusha oye! Asanteni sana, tukutane kesho.
Haya, mimi nina mambo matatu. Wenye njaa huwa hawapendi maneno. Ulishawahi kuona mtu anasali sala ndefu? Ulishawahi kuona mtu anasali sala ndefu mpaka watu wanafungua macho, si ndio? Sasa wote mabosi zangu wameshaongea, kwa hiyo mimi sina story. Kilichobaki hapa na mambo matatu tu ya kuwakumbusha, ili twende tukale nyama, turejee nyumbani salama, tuwahi saa 12 kwenye uwanja wetu kwa ajili ya kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, Arusha usalama ni namba moja. Tuhakikishe kwamba kila mwananchi wa mkoa wetu anakuwa mstari wa mbele wa kulinda na kutoa taarifa ili tuendelee kuwa salama, kwa kuwa usalama ndio mtaji wetu. Leo hii kwa sababu tuna amani, ndio maana tunaona mikutano mikubwa kama hii inayokuja na fursa nyingi za uchumi kwenye mkoa wetu, kwa sababu hakuna maandamano, hakuna mabomu na hakuna ujambazi. Watu wako salama na wageni wanakuja. Kwa hiyo niombe sana, usikubali mtu aharibu amani na utulivu wa mkoa wetu. Usikubali mtu akushawishi tuvuruge amani yetu. Hata tunakoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, tusikubali kurubuniwa tukapoteza tunu ya amani ya mkoa wetu. Amani ndio kila kitu. Hakuna utalii kama hakuna amani. Hoteli hazitakuwa na wateja kama hakuna amani. Mamalishe hatauza kama hakuna amani. Mkulima hatapata soko lake kama hakuna amani. Na mifano tunayo, si tujifunze kwa wenzetu na tuilinde amani yetu. Jambo la pili, wananchi wa Arusha, mkoa mzima, mfahamu ya kwamba tumepata upendeleo mkubwa wa kuzaliwa au kuishi katika mkoa wenye fursa nyingi kama mkoa wa Arusha. Hatupaswi kuwa maskini.
Naomba nirudie, tumependelewa na Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa au kuja kuishi Arusha. Hatupaswi kukubali umaskini. Ni mkoa wenye fursa nyingi sana, ambapo wewe hapo ulipo kama kijana mwenzangu, ukishindwa kuwa dereva una uwezo wa kuopti kuwa fundi gereji. Ukishindwa kuwa fundi gereji una uwezo wa kuamua kuwa mkulima wa pilipili hoho. Ukishindwa unaweza ukaamua kupandisha watu kwenye mlima. Ukishindwa unaweza ukaamua kwenda kuchimba rubi. Ukishindwa unaweza ukaamua kuwa mfugaji. Ukishindwa unaweza ukaamua kuwa mjenzi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mkoa wetu umezungukwa na kila aina ya fursa. Niwaombe, kama ambavyo sisi tulivyo wajanja kuliko mkoa wowote ule, ujanja wetu tuuelekeze kwenye kujenga na kupigana kutafuta uchumi. Nitamsapoti kila kijana mwenye ndoto ya kutafuta pesa. Na ndio maana vijana wa pikipiki walikuwa wanajulikana kama wahuni. Wakipita mtaani wanaona kama ni wezi. Tumefanya mashindano mwaka jana, mashindano yameenda vizuri, na kwa mara ya kwanza vijana wa kutoka Arusha Ngarenaro wamewakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika Marrakesh, Morocco, na wamefika kule katika nchi zote za Afrika. Tumechukua nafasi ya 4, na ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu. Na juzi wakaenda kushindana mashindano ya Afrika Mashariki wakachukua nafasi ya pili. Vijana wa Arusha waliokuwa wanaonekana wahuni, lakini kipaji chao serikali tumekishika mkono na sasa dunia inatujua. Jana mmeona mambo ya magari. Tunataka vijana wanaocheza na matairi, tutamshika mkono kila kijana. Na leo nawaambieni vijana hawa waliochoma leo hizi nyama kwa kutumia nishati safi wamefanya jambo kubwa sana, na nimeamua, nimewaelekeza wakuu wangu wa wilaya wanitafutie vijana wote wanaochoma nyama katika mkoa mzima, tutawanunulia majiko ya nishati safi kama haya ili wafanye biashara zao. Tunataka kila kijana wa Arusha tumtengenezee mazingira ya kutengeneza pesa. Arusha hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa siasa. Tunataka nini? Mwambie mwenzako tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini Arusha? Haya maokoto Daktari Samia katengeneza mazingira tayari. Kazi yangu mimi na wakuu wangu wa wilaya ni kutambua kila nafasi iliyopo na kuwapatia wananchi wa mkoa wa Arusha wapige hatua. Jambo la mwisho, kesho tuna jambo letu. Kwanza niulize mpaka kule mwisho, wangapi wanampenda Makonda? Naomba nirudie tena, wangapi wanampenda Makonda? Huo upendo mlionao kwangu umetokana na mtu mmoja anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan kunipa nafasi ya kuwatumikieni nyinyi. Kwa naombeni wananchi wote wa mkoa wa Arusha, kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii, kesho twendeni tukamwonyeshe upendo bosi wangu, ili ajue hakukosea Makonda kumleta Arusha. Wangapi wananiunga mkono katika hilo? Tukiwepo uwanjani, kuna mambo mengi yanafanyika kesho.
Lakini moja muhimu ambalo nawasihi ni kusikiliza hotuba ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mwanamke wa kwanza kuwa kiongozi na amiri jeshi mkuu, mwenye mapenzi makubwa na taifa letu. Rais angelikuwa hataki haya mambo yote nisingefanya. Wewe fikiria, nilimtafuta kaka yangu Doto Biteko, nikamwambia nishati safi Arusha tunaitaka, kwa kuwa sisi tunaongoza kwa kuchoma nyama, na nikamwambia nyama ya Arusha haina mahusiano na ile nyama anayofundisha Dr. Janabi. Sisi tunakula nyama tangu tumezaliwa. Mimi Masai bana, nyama ni maisha yetu. Kwa hiyo nikamwambia tunataka tuchome nyama kwa kutumia nishati. Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu akasema hiyo ni ajenda namba 1 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lazima tuifanye. Ndio katuletea majiko haya, majiko mazuri yana gharama kubwa, lakini wizara ikasema peleka Arusha. Na sasa vijana wetu, mchana nimepita pale na wauliza, mkichoma nyama kupitia majiko kuna tofauti na ule mkaa? Wameniambia kuna tofauti nyingi sana. Mojawapo, majiko haya ya nishati safi yanaleta usalama mkubwa kwenye upande wa afya zao kuliko hata wangetumia mkaa. Pigeni makofi waziri wetu. Lakini pia akasema hawa vijana wenyewe wakaniambia majiko haya pia mkaa tunaotumia ni mchache, kwa sababu kuna mkaa wake tunaotumia ni mchache kuliko tungetumia ule mkaa wa kuni. Kwa hiyo kuna usalama, gharama yake ni ndogo, muda wa kutumia ule mkaa huu ni bora zaidi kuliko ule mwingine, lakini kubwa kuliko wanajenga uchumi wao. Kwa maelekezo hayo waziri ametuletea haya, maana yake na sisi kwa niaba ya wananchi wa Arusha tutakapokwenda kula hiyo nyama tujue ya kwamba Daktari Samia na Waziri Doto Biteko wamekuwa sehemu ya kutuwezesha. Daktari Samia nilipomuomba naomba hela ya ng'ombe, akasema nakupa. Tumechinja ng'ombe zaidi ya 400 hapa. Yaani leo utashiba na utagaragara. Lakini la pili nilokusina kukuomba, hakikisha wewe mwananchi wa mkoa wa Arusha unajua umuhimu wa mazingira. Mabadiliko ya tabia nchi kwa kukatakata miti, kwa kuharibu mazingira, matokeo yake wana Arusha nyinyi mashahidi, mwezi kama huu mvua zingekuwa zinanyesha, lakini mabadiliko ya tabia nchi hatujui ni lini hata mvua itakuja. Mabadiliko ya tabia ya nchi, jua limekuwa kali Arusha. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanapelekea tutajikuta tunalima alafu hatupati mazao ya kutosha, tutaingia kwenye njaa. Maombi yangu tuendeleze kulinda mazingira, kila mwananchi apande mti, na tunapoingia kwenye kilimo tufate masharti ya wataalamu wetu walio chini ya Wizara ya Kilimo. Nimalizie kwa kusema hivi, kuna askofu hapa, kuna shehe hapa, anaweza kuomba maombi ili tukale chakula. Nimalizie kwa kusema mambo mawili tu. Nimemwona mama yangu hapa, mama Ticha, nimefurahi kukuona. Karibu sana. Mtaka kumuona mama yangu eh? Mama, mama, mama huyo. Lakini pia nimemwona mkuu wangu wa mkoa wa Manyara, mwanamke mmoja shupavu kabisa. Yuko wapi? Anaitwa Queen. Hawa ni rafiki zangu, ndugu zangu, viongozi wenzangu.
Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Kwa jina naitwa Mama Tisha, Ni mamake na Makonda, lakini pia na mimi ni mwanasiasa. Tunakupendeni sana wana wa Arusha, tuko pamoja, tumekuja kukuungeni mkono. Tunawashukuru sana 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 kwa upendo wenu. Asanteni, asanteni sana, asanteni basi.